دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, Daqiqa maa alquran, na leo tutaishi na aya nambari 87 katika sura ya 21, Suratul Anbiya, ambapo leo nataka nikupe ile dhikri, ule uradi, ile dua iliyoweza kumtoa Nabii Yunus alayhi salam katika tumbo la samaki ndani ya viza vizito vitatu. Sikiliza Allah anasemaje: Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi. Na Dhannun, mtu wa samaki aliyemezwa na samaki ambaye ni Yunus alayhi salam, idh dhahaba mughadiban, kumbuka alipoondoka hali ya kuwa ameghadhibika, hali ya kuwa amekasirika. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant, akamezwa na samaki. Baadhi ya wafasiri wanasema samaki yule naye akaja akamezwa na samaki mwingine. Alipokuwa ndani ya viza vitatu, kiza cha usiku, kiza cha bahari, kiza cha tumbo la samaki, ameona hakuna wa kumwokoa katika janga hili ila ni Allah jalla fi ulah, kupitia katika tasbih, kupitia katika adhkar, kupitia katika nyiradi na kupitia katika dua. Allah anasema fanada, amenadi, fanada, ameita, fanada, amesema kwa sauti kubwa. Anamwita Allah peke yake na hamwiti zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amenadi, anasemaje? Fanada fi dhulumat, amenadi hali ya kuwa yumo ndani ya viza. An la ilaha illa anta, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa wewe. Subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, umetakasika ewe Mola wangu, hakika yangu mimi ndiyo nimekuwa ni mwenye kudhulumu nafsi yangu. Uradi huu, dhikri hii, dua hii ndio iliyomsaidia uradi huu, dua hii, dhikri hii ndiyo iliyomsaidia Nabii Yunus alayhi salam. Allah anasema fastajabna lahu wa najainahu minal gham, tukamwitikia haraka, tukamjibu haraka na tukamepusha na gham kubwa aliyoipata, janga kubwa lililompata, balaa kubwa iliyompata. Yeye peke yake ndiyo wa kuokolewa? La wallah. Allah anasema wakadhalika nunjil mu'minin, na hivi ndivyo tutakavyowaokoa waumini. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mtazamaji, uradi huu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin imemwokoa, imemtoa salama salmin Nabii Yunus kutoka katika tumbo la samaki. Dhiki zako, tafash zako, stress zako, majanga yako, maradhi yako, mabalaa ulionayo, misukosuko yako, mitihani yako, si chochote si lolote juu mbele ya mtihani aliyoupata Nabii Yunus alayhi salam, na Allah amemtoa salama salmin katika tumbo la samaki na kumwokoa. Shikamana na dua hii, na daiman wa abadan utafuzu, utafaulu na utapita katika mengi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم.
قرآن.